What can't you do, Jesus? Let's go! Jesus. Creator, creator of the universe. What can't you do? What can't you do, Jesus? Somebody said, name.
Mikono yetu tupigie Yesu makofi tunapokaribisha neno la Bwana tukiletewa na Pastor Njoroge. Amen. Amen. Karibu mchungaji.
Nashukuru ya kwamba baada ya muda sasa nimeweza kurudi hapa na nimejaliwa neema hiyo. Mungu ametulinda katika hali ambazo zinaendelea duniani, na pia hata wewe naona Mungu amekulinda. Twashukuru Bwana kwa sababu ya jambo hiyo. Allow me to get into the word of God. Wakati nilipata huu mwaliko, kuna neno Mungu amekuwa akininenea, kazunguka katika Biblia, na kuna maneno ambayo ningependa kwa upole bila haraka, kwa sababu wakati huko nijaribu kuifungilia moyoni mwako, na kuna mambo ningetaka kabla, ikiwezekana, kabla sijatoka hapa siku ya Jumapili, uelewe mambo fulani ambayo ni ya muhimu maishani mwako. Na ujumbe ambao napenda kunena nimeupatia kichwa hii: tithe, offering and first fruits. Tithe, offering and first fruits. Hii ni kumaanisha ni fungu la kumi, sadaka na malimbuko ama uzao wa kwanza. Mambo haya matatu najua ya kwamba unayajua na si mara yako ya kwanza kuhubiriwa, na kwa hivyo ananena mambo ambayo unajua. One of the problem of our churches today is that people go to church, they give tithe, but they don't understand. In fact, ukiuliza watu kwa nini wanafanya kile wanafanya, you bear me witness, they don't understand. They don't. And if I take through my teaching, you understand. People don't know why they do what they do. And ikiwa kuna kitu kibaya katika dunia hii na katika maisha yako ya Ukristo, ni kufanya mambo kwa sababu wengine wanafanya bila kujua maana yake ni gani. It's very bad. In fact, we say that everything that we do without faith, it is sin. Whatever you do without faith, according to the Bible, it is a sin. And the Bible says, faith comes by hearing and hearing the word of God. So, wakati tumeelewa neno na tunafanya mambo kwa sababu ya imani ambayo imetiwa mioyoni mwetu na neno la Bwana, ndipo tutapata the result ya kile ambacho kimeingia ndani yetu. It is until when you will Into acting in faith that you receive the promises in the Word of God. So, it is very important that we do things because we have the clarity. No, tunaelewa kila kitu katika kile tunafanya. Katika hii topic nitaongea mambo sita. I'll speak of six things and I will take you through them. One, what I'm going to do is to explore the biblical basis of giving. Biblical basis of giving. Number two, we are going to look at how God responds to our offering. How God responds to our offering. Number three, we are going to look to see the law ama sheria as it apply to us today. Nitakuonyesha sheria iliongea nini kuhusu mambo haya. I will take you through the Bible. We are going to see the law. Number four, we are going to look at the principles of giving as mentioned in the Bible. Principles of giving as mentioned in the Bible. Number five, I will teach on what Jesus taught on the subject of giving. What Jesus taught on the subject of giving. And finally, we are going to look at how the early church practiced tithes, offering, and first fruits. We are going to, I hope I will get enough time. I will show you the early church, how they did about the topic. Now, tuingie katika neno, nataka nikupeleke in the Bible, the first giving in the Bible. The first giving in the Bible. No. And we are going to see it in the book of Genesis, chapter 4, verse number 1 to 5. Niweke New King James Version. New King James Version. Now, I like the version, New King James Version. No, Genesis lays the foundation of every biblical doctrine. So, hata wakati za kuhubiria, me, I like basing my topic or my teaching from the book of Genesis because it lays the foundation. Niwekee New King James Version ama hauna, uko nayo? No problem, usijali. Okay, maandiko inasema hivi, NIV. Adam lay with his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain.
She said, "With the help of the Lord, I have brought forth a man." Verse 2. Later, she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flock, and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of his fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portion from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. Now, this is the first time the word offering is introduced in the Bible. Huu ndio wakati wa kwanza neno sadaka kuongewa katika Biblia. Ni wakati wa kwanza kabisa mwanadamu anatoa kwa Mungu. Na hii ni ya maana kwa sababu it establishes the first principles of giving. This teaching, this verse, it establishes the first principles of all kind of giving in the Bible. Na hii ni ya maana because ukikutana na kitu mara ya kwanza katika Biblia ni ya muhimu kwa sababu hiyo inakuwekea msingi wa mafundisho yote na inakuwekea kanuni za kwanza za kile inaongea. Hebu nikwambie siku ya leo na unisikie, ikiwa umewahi kusoma neno giving katika Biblia, foundation yake ni hii, maana hawa ndio walikuwa kwanza kutoa giving. Na hii ni ya maana kwa sababu Cain and Abel were the first human being born of a woman. You know, Adam and Eve were not born, they were created. But Cain and Abel were born of a woman. In fact, they represent our case. Mara wewe hukuumbwa, ulizaliwa. In fact, you reflect these two gentlemen. Adam alikuwa na matope, mkewe alitolewa kwenye ubavu, lakini Cain and Abel were born like you. Na hii ni ya maana kwa sababu inakuonyesha wewe kama mwanadamu uliyezaliwa na mama unafaa kufanya nini ukiwa mbele za Mungu. Na the first human being born activity, kazi ya kwanza ya mtu ambaye alizaliwa na mwanamke, tunaona, tunaonyeshwa, hatuonyeshi akifanya mambo mengine, tunaonyeshwa akitoa dhabihu. Mtu wa kwanza kuzaliwa kama wewe, you see him giving a sacrifice.
Tell you, hii inamaanisha giving and sacrifice is the basis of all human activity, and for the human society to progress, human being has to give and give sacrifice. There is no society that can progress without giving and making sacrifices. No human being. So, and that is why we are introduced. Genesis chapter 1 inaongea habari ya creation, uumbaji wa dunia. Chapter 2 inaongea habari ya uumbaji wa mwanadamu. Chapter 3 inaongea habari ya anguko la mwanadamu. Chapter 4 mnaletewa wanadamu ambao kazi yao ya kwanza ilikuwa kutoa, na hii inamaanisha mwanadamu asipotoa hata mahali ako hatuwezi kuendelea. You have to give. God created you to give. You were born to give. You were not born to receive. Mwekuo kani mushungire. Mwekuo, man is born to give. Watu wa kwanza tunaona wanatoa. Now, the Bible says Cain and Abel, they brought an offering to God. Both, they brought an offering to God. The word offering in Hebrew, because we know the original language of the Old Testament is Hebrew. So the original word, the word offering in Hebrew inamaanisha minha. Minha. M-I-N-H-A. Minha. Na minha inamaanisha mambo mengi. Nitakupatia mambo matatu yake. One, minha means a gift. A gift. A gift ni kitu ambacho unatoa bila kushurutishwa. You cannot be forced to give a gift. A gift you give willingly. Ukiangalia Biblia, hakuna mahali Mungu aliwaitisha sadaka. Hakuna, walitoa willingly. God never demanded. They gave willingly. So it was a gift. Number two, minha inamaanisha a tribute. A tribute. Something given to express the esteem of someone. Unaona, Kaini na Abeli walielewa kuna Mungu aliye juu, aliye mamlaka, na kwa hivyo walimtolea a tribute ama heshima na adhama, kuliadhimisha, kumwadhimisha yeye aliye juu. So they gave him as a tribute. The payment you owe to the higher authority. And number three, minha inamaanisha a sacrifice. A sacrifice. Sacrifice is surrendering something of value In order to get it back, you surrender something of value in order to get it back. So, wakati Biblia inasema that Cain and Abel brought an offering to God, it means they brought either a gift, a tribute, or a sacrifice. Maandiko inasema kila mtu, Kaini na ndugu yake Abel, kila mmoja wao aliingia kwenye kazi yake. Kaini, maandiko inasema alikuwa mkulima, kwa hivyo akaingia kwa shamba lake akatoa aidha kile alikuwa amelima. Abel alikuwa mchungaji. Maandiko inasema, but Abel brought first portion from some of the firstborn of his flock. Wakaleta. Mstari wa tatu kuna kitu inaongea. In the course of time, Cain brought. In the course of time. In the course of time. Ningetaka uelewe hapa. Ukisoma New King James Version inasema in the process of time, but NIV inaongea in the course of time, which is okay. Elewa hivi, wakati huu watu waliishi miaka mingi dunia hii. So the span of life was very big. Maana tunaelewa wakati huu kuna watu waliishi miaka 900, miaka 700, miaka 800. So waliishi, the span of life was so big. So it means when you hear of in the process of time, don't think of 1 year. It is in the process of time since when they started working. Ni baada ya wakati, ni muda baada ya wao kuanza kufanya kazi. Ni baada ya Kaini na Abel kuanza kufanya kazi. It took them a time. You can imagine mtu ambaye amezaliwa na ataishi hapa dunia hii mpaka mwaka wa 800. Wewe uye mundu wikara thĩ miaka 800. It means akiwa 300 years ndio anaingia adolescence. Ũguo kĩhĩ gĩaku kĩa mĩaka 200, kĩhĩ kĩa mũbara. So because the span of life was very big. So ukiwa na miaka 300 ndio unaingia dunia, kujua dunia. So ukiwa miaka 500 umejua dunia. Ukiwa miaka 600 unafunga harusi. Life hii dunia ni ya Mungu. Ũguo mũndũ wa mĩaka 100 nĩwe watonyagio nĩ bara. That is true. Walikaa miaka mingi dunia hii. So my point was, wakati nasikia in the process of time, don't think it is a short time. Tuseme ni baada ya 25 years, wakati walianza kufanya kazi, Wakati Kaini alianza kulima, wakati Abel alianza kuchunga, tuwapatie about 25 years. Na ninakwambia hii maana kuna point nataka ingie. So that is why I'm trying to give you that span of time. Bible says, in the process of time, Cain brought some of the fruit of the ground, an offering unto the Lord. Tuseme alikuwa amelima miaka 25. Baadaye akaleta an offering, a gift, a tribute, a sacrifice, akaleta kwa Bwana. Maandiko inasema alipoileta Bwana akaikataa. Verse 4. Alipoileta, God did not respect. Bible says God disrespected Cain and his offering. Kwa hiyo Mungu hakukataa dhabihu peke yake, kwanza alikataa the giver, baadaye akakataa kilicholetwa. Sikia nikwambie, because wakati alileta, Mungu hakuangalia an offering, aliangalia the person who brought the offering. God was looking for to the person, not to the gift. In the mind of God, an offering is an extension of a personality. Whatever you give is an extension of who you are. And let me repeat, your gift, whatever you give to God, is an extension of who you are. So, wakati Mungu aliangalia Cain, alikataa Cain na dhabihu yake. In fact, he rejected both the giver and the gift. Nataka nikwambie usiku wa leo, katika mkutano huu kuna watu wameleta dhabihu zao katika altar hii na Mungu ameikataa. Na shida ni hii, Mungu hakatai dhabihu, kwanza anakataa anayeleta. Kwa hivyo wewe ndiye kwanza umekataliwa, baadaye kile unaleta kinakataliwa. Na shida ya Full Gospel ni hii. Sasa kile kimekataliwa na kile kimekubalika kiko in the same basket. Kwa hivyo wazee wa kanisa, mnapohesabu sadaka, mjue mnahesabu sadaka aina mbili, iliyokataliwa na iliyokubalika zote. Shida ni hii, huwezi kujua ngoji, ujue hii ilikataliwa, hii ilikubalika. Unahesabu yote, unapeleka pale, maana hujui, maana haikuruka itoke kwa kikapu. Kama ingeruka tungejua, hiyo imeruka, bora ameikataa, haikuruka, kwa hiyo ni yetu. Lakini shida ni aliyeleta, maana kwanza amekataliwa yeye, baadaye ni dhabihu yake. Let me tell you, kuna watu hapa Kwa hii makanisa yetu, mmekuwa kwa madhabahu, kwanza mlikataliwa, baadaye dhabihu zenu. Why? When God is looking at you, Mungu haangalii kama wanadamu, maana wanadamu wanaangalia juu, Mungu anaangalia ndani. And I think something, kitu fulani katika dhabihu ya Kaini did not meet the standard of God. And God said, I will reject you and your gift. Go away. I'm asking myself, no kũhoteke tũtũraga mbere ya Ngai ngamba ngaremwo. Unajua kama Kaini angekubalika, dhabihu ikataliwe, tungekuwa tunasoma ya kwamba hata baada ya dhabihu urafiki wa Mungu na Kaini uliendelea. Do you know, before sadaka ikuje, Mungu hakuwa na shida na Kaini. Hakuwa. Shida ilikuja wakati aliappear before God. Look at yourself, the way you appear before God. Inawezekana wakati wa kuimba hamukuwa na shida na Mungu, wakati wa ushuhuda hamukuwa na shida, ni wakati wa kutoa. Anaangalia nani amekuja, ni nini ameleta na ameleta kwa nani. Sasa ndikwe hii sitachukua, fukuza huyu mama, no indo no shindo, wewe tutige haha ũinũke. Na ulikataliwa dhabihu zako. Baadaye maandiko inasema Abel akaleta dhabihu. Alileta namna gani? Alileta sehemu zilizonona za wanyama wake, za wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake. And Abel brought fat portion from some of the firstborn of his flock. Hii ni nini? What is this? Let me show you what it means. Tuseme wakati Abel alianza kufuga wanyama, alianza na ng'ombe 10 na kondoo 20. Hawa kondoo wakazaa the firstborn. How many are they? Kondoo 20 wazae firstborn. How many are they? 20 firstborn. Yeah? Baadaye hao firstborn wazae firstborn. Watakuwa ngapi? 40. Can you add for a period of 25 years? Alipiga hawa wote akaletea Mungu. And the Bible says the Lord looked with favor on Abel and his offering. Hii dhabihu ya Abel ilikuwa mambo mawili ambayo ilifanya Mungu aikubali. One, it had qualitative and quantitative attachment. Qualitative and quantitative attachment. Ndarehire mbũri ĩmwe. In fact, njamba ĩyo yareheire Ngai indo. Mũndũ e haha athire haha, mbũri ya mbere yarĩ ngĩmu waku, bara ĩno yothe nĩ mbũri.
Na ng'ombe na ngamĩra na bunda, marigithathi mothe ma gwake marĩa marĩ manoru. He brought fat portion, quality. And God said, nakubali Abel, baadaye nimekubali dhabihu. I looked with favor on Abel. First of all, Mungu anakubali mtu, baadaye kile ameleta. What happened? Ni kwamba wakati Kaini alikataliwa, alianza kuleta vita, akaharibika uso, na baadaye akapanga mipango na akaua ndugu yake. He killed his brother. Na hivyo principle ya kwanza katika Biblia, that those who give are persecuted by those who don't give. Na ninataka nikwambie, ukianza kutoa kanisani, ungojee vita, na hiyo vita utatolewa ni ya wale ambao hawataki kutoa. Hii ni vita kubwa kanisani, ni wale wanatoa wakipigwa na wale ambao hawatoi. Because in every church you will get Cain and Abel. Si kanisa lingine, hata hapa tuko na Kaini na tuko na Abel, amehudhuria mkutano. Na wakati wote Kaini ataona Abel akitoa, lazima amuue. Nikĩo ũigua wona wanjia kũruta mbia, ũkaigua ndeto gũkũ, ĩ ona mũtumia ũyũ ona nĩombĩtwo, ngombĩtwo nganũ, ngano wa ngoma nĩahoyaga ngoma, nĩkuo arutaga mbia. Nĩ Kaini ũrakũraga, ni Kaini anakuua. Shida kubwa ni hii, ni ile ya kwamba ni bibi na bwana, bibi ni Kaini, bwana ni Abel. Ngai tũteithie mũno. And it has happened. Wakati wa COVID, kuna mzee mmoja tulizika kwetu, alikufa, sijui kama ni COVID. And the man died and we buried him. After a week, mama akaja kasema ni kwa shukurani, kwa sababu wakati wa shida mlisimama nami, ni kwa shukurani. Baada ya wiki 3 akaleta ng'ombe 4, kondoo 6, kuku 20, pesa. Tukafikiria ni kuchanganyikiwa kichwa, maana ameachwa. Tukamuuliza, ni acio, are you yourself? Ni ũrethĩnya? Akiuga thikĩrĩria, indo ici rĩ, nĩ ndĩroĩ nĩ cia Ngai, no ithe wacio ndangĩarekire tũrute, tondũ nĩ arakuire nĩkĩo ndarehe. Rĩu nĩ kũgoca Ngai tondũ arakuire Kaini atũtigĩria Habili. Na niĩ niliwaambia watu wa Teto asubuhi, okorwo he mũndũ Ngai aigua ta egũkua, we tũrĩake, na he mũndũ ũgũthiĩ mbere haha, Ngai amake sure atũkuĩra Kaini. Kaini, Bwana asifiwe. Oh, Abel, Bwana asifiwe.
Giving ya kwanza, na tunaona moja imekataliwa, ingine inakubalika. Don't think that God will pick anything you bring here. Hebu nikuulize, Kaini alijuaje ya kwamba amekataliwa? Kwa sababu ya matokeo. Hakujulia hapo, matokeo iliongea. Hata saa hii ukitaka kujua ya kwamba kama umekubalika ama umekataliwa, si kitu ingine, matokeo. Enda nyumbani, ngojea matokeo itakwambia. Now, can it be mashida mengi ambayo tuko nayo katika nyumba zetu, tunaombewa, tunaombewa, haiishi. Can it be ni matokeo ya wakati ambao tulikataliwa madhabahuni? Can it be? Ũndũ ũrĩa ũhoyagĩrwo wathi kwa ngo, wathi kwa ngoma kũhoya ũteithio, wathi kwa andũ anyu na mathĩna matirathira. Can it be ni result ya siku ambayo ulikuja ukakataliwa dhabihu yako? Can it be ni matokeo? Ũtinagia ũkĩhoerwo, ndũkuaga, ndũhonaga, ndũnungaga. Ndũĩ kaba ũngĩgĩkua ũhoro ũthire. Tũkũhoe ndumũkanaga, ndũtunguhaga, mũciĩ ndwageraga, ndũteagwo na ndũikaraga mũciĩ. Ti kaba ũngĩgĩteo ũkinye kũu ũrĩ ĩ mathĩna maya magĩthire. Kana mathĩna mau me gwaku rĩ, no kũhoteke nĩ kũregwo kĩgongona-inĩ ũkĩrwo inũka weterere matokeo. Can it be because of the Cain paint in you? Now you're eating the results. Ndahoya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanoke haha kũregwo. Tengeneza njia zako kwa Mungu. Mungu anaangalia quality and quantity. Toja. Kaini rĩ, unajua Kaini ni njamba ya kũrĩtwo mĩaka 25 ciũkaga yũke na irebe rĩa mboco mĩaka 25 25 ona niĩ ndĩ Ngai ndingĩrĩoya hapana ndingĩ mĩaka 25 ũndehere irebe rĩa mboco na waru kacuku mĩaka 25 ndingĩrĩoya. Mathenge ũre ngari ya mirioni 3 ũkaga gũcokia ngatho na 4,000 niĩ ndingĩcioya ona korwo ndĩ Ngai ndingĩcioya. Wonire kũ mirioni 4 waga 100,000 cia ngatho? Ti ũkuaga Ngai wana we. You know, some you take God for granted. Yani, you can buy a car, you can build a house, then you call Reverend, kuja unibarikie nyumba. Nyumba ya milioni 3 wĩkĩrĩte 2,000 mbathi nĩcio ũraigĩrĩra ciao. Niĩ ndingĩcia okorwo ndĩ Ngai ndingĩoya. Siwezi chukua milioni 3 ũcokie ngatho na 2,000. Kokuwa Ngai atĩa we? You know, I think the problem ni in the process of time. So God was taking into account the time they have been working and what they brought.
Dhabihu hii ambayo ilitolewa na Abel, nisikie vizuri. The sacrifice of Abel is not tithe. Hii si fungu ya kumi, because nafikiria ile mifugo alipelekea Bwana is about 25%. Ukifanya hesabu it is over 25%. Na hii dhabihu ndio tunaita the first fruit, maana ilikuwa ya first born, first fruit. And from that day Mungu akadeclare all the first fruit ni yangu. Na ukiangalia Biblia, hata wakati Mungu alikuwa anaokoa wana wa Israeli, alipiga Misri. Pigo ya mwisho ilikuwa ni kuua firstborn, maana hawezi kuachia Farao firstborn, alibeba uhai wao. Unakumbuka walipovuka bahari ya Shamu, Mungu alimwambia Musa, ambia watu hawa, kwa sababu ya vile niliangamiza wazaliwa wa kwanza wanitegee, chochote kitatangulia kutoka tumbo, aidha ni ya mwanadamu au ni ya mnyama, wote ni wangu. Are we together? Unakumbuka Yoshua alipoenda kupiga Yeriko, aliambiwa usiguse kitu Yeriko, yote uokote uniletee katika hema. Kwa nini? Hakuna kazi ingine umefanya, hii ndio ya kwanza, ni mazao ya kwanza ya kazi yako, yote ni yangu. Ninga na mambo mengi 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 bora sasa kukuonyesha. Nataka niulize, kwako nyumbani wewe kuna firstborn, yeah? Kuna first fruit, yeah? Urenda kinde niko marigithathi mekuo mareka atia kũu? It is not yours. Bring it to the altar. All of them. Kama kuna roho ya Kaini, Jumapili yote ikuje hapa. Lakini kama uko ya Kaini na roho ya Kaini, wewe kwenda kaa naye. Shida ni hii, hata ukikaa naye, wakati Farao alikana firstborn, Mungu alikuja usiku, aliua. Niliwaambia watu, Mungu atakujia. Shida ya Mungu ni hii, anapokujia yake anakanyaga yako kichwa. Ndawa na ũru ndawa niĩ nĩciake kuoya akie ciaku atekwenda ciaku igakua. Mguu wake ni mzito, akikanyaga anaua. Dhabihu ya kwanza kukubalika ilikuwa dhabihu ya first fruit, ilitolewa na Abel. Alitoa kila mzaliwa wa kwanza, na hapa hazidi kuforce hii ya Mungu period, iende ikuje ũthiĩ ũtare ngũkũ ciothe, no korwo nĩwaheirwo mũcara wa mbere ũkĩrĩa wĩbange rũciũ thiĩ bengi ũrehe mbia icio sawa, mũtikagucanie na mũkũmbi. Hiyo ni ya Mungu. Na nĩkĩo ũrarĩkia igĩkua nĩ Ngai ũrakinyanga mũtwe akĩgĩra ciake. Rĩu nĩ kũreka oke niĩ nienda oke tondũ oka wage kũnyarira, reke ndĩmũtwarĩre tũtekũgiana. Amini, hata mtoto wangu nilitoa Nini? Redemption. Kwa sababu inajua chochote kitakachotangulia ni ya Mungu. Hata mtoto wangu nilitoa sacrifice ya kumredeem kae kwangu. Nikuonyeshe dhabihu ya pili katika ya tatu. Tumeona ya Kaini ilikataliwa, ya Abel ya first fruit ilikubalika. Nikuonyeshe ya tatu, tufunge mkutano. Na hii ilitolewa na Noa. Genesis chapter 8 verse 15. Genesis chapter 8 verse 15. Then God said to Noah, "Come out of the ark, you and your wife and your sons and your wives. Bring out every kind of living creature that is with you, the birds, the animals, and all the creatures that move along the ground, so they can multiply on the earth and be fruitful and increase in number upon it." So Noah came out together with his sons and his wife and his son's wife. All the animals and all the creatures that move around the ground and all the birds, everything that moves on the earth came out of the ark, one kind after the other. Then Noah built an altar to the Lord and taking some of all the clean animals, the clean birds, and sacrificed a burnt offering on it. Then the Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, "Never again will I curse the ground because of man, even though every inclination of his heart is evil from childhood. And never again will I destroy all living creature as I have done. As long as the earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease." Huyu ni Nuhu, na tunaelewa ya kwamba wakati wa Nuhu kulitokea kizazi, watu ambao walikuwa wabaya, ambao hawakumcha Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaamua I will do away with them. Maandiko inasema akamwambia Nuhu, jenga safina nikuokoe. Akajenga, ikimalizika kaambiwa ingiza wanyama. Kile utafanya utaigiza kila aina ya wanyama uingize wawili. Kwa hivyo kama ni ng'ombe, si ng'ombe wanne, ni wawili, punda mbili, kondoo mbili, mbuzi mbili, kila mnyama uingiza wawili wawili. Maana Mungu alijua kile nitafanya baadaye, nitahitaji wanyama wa kurepopulate the earth. So Mungu alivuka safina, akanyesha mvua na chochote kilichokuwa hai kikaisha. Baada ya gharika na hiyo safina ikatua chini, Mungu Nuhu, toka kwenye safina. Na alipotoka aliona maangamizo, aliona kifo, aliona mtapakao wa maiti kila mahali, watoto waliokufa, wamama waliokufa, akaona mtapakao kila mahali wa maiti ya wanadamu na wanyama, na akaona wokovu mkubwa ambao Mungu ameleta katika nyumba yake. Ameokoa watoto wake, ameokoa wake zao, ameokoa bibi yake. Na Biblia inasema alipotoka kwenye safina, kwa sababu ya moyo wa shukurani, akajengea Mungu madhabahu. Na alipojenga madhabahu, akaingia kwenye wanyama, akatoa kila mnyama aliyekuwa safi. What does it mean? You know, hakukuwa wanyama wengi, wanyama walikuwa wawili. Kwa hivyo kuua mmoja ni kujeopardize the generation of that animal. Kwa sababu ukiwa dume, ng'ombe atazaa na nani? So Noah he did not mind whether the ark will be the ark without the animals, but he gave the scarce commodity. Remember, there was no surplus. It was a scarce commodity. Hakukuwa na wanyama wengi, but Noah gave an offering to God. And the Bible says, when he gave to God, na akachoma ile dhabihu, Mungu akasikia harufu, the pleasing aroma, harufu ya kumridhisha, na akanena kwa moyo wake akasema, sitawahi kufanya vile nilifanya, sitaua wanadamu vile nimewaua, maana mawazo yao ni mabaya kutoka ujana wao. Tena sitaua kilicho hai kama vile nimeua. Wakati wote dunia itakuwa, kutakuwa na majira yote ya kupanda, ya kuvuna, wakati wa joto, wakati wa baridi, wakati wa kasi, wakati wa kusi. So hakutakuwa na wakati wa mchana na wakati wa usiku. Look at this offering. Noah, when he gave an offering to God, aliuguza moyo wa Mungu. He touched the heart of God. And God said in his heart, never again will I do what I have done. Wapendwa, hatutolei Mungu sadaka kwa sababu tuko na wingi. Sometimes we give in the time of scarcity. Kuna wakati unaona mtu akitoa, unafikiria anatoa kwa sababu akona pesa. Watu wengine unaona wakitoa, wakikwambia ukweli, hata wengine huwa wamechukua loan, wao wakilipa bank walete kwa Mungu. They give where they don't have. Na Biblia inasema wakati Nuhu alitoa kutoka kwa scarce commodity, God said, Never again. Tene tene nginya thĩ gũtũra ndigeka ũũ ndeka rĩngĩ. Nĩkĩ igongona rĩrĩ rĩahutia ngoro yakwa? Ikiwa kuna kitu kinaguza moyo wa Mungu, kitu tunaita an offering. Listen to me. Kama unaona amani duniani, amani ambayo unaona duniani ni kwa sababu ya hii dhabihu. Maana Biblia inasema because as even though every inclination of his heart is evil from childhood. Watu wamekuwa wabaya. Let me tell you, maovu ambayo iko dunia hii, mambo ambayo inatendeka, mambo ambayo unaona watu wakitenda na wanakuja kanisani ni maovu, lakini hujaona Mungu akiwapiga because he said, I will never again do that. Kama unaona amani dunia hii, ni dhabihu hii imeshikilia. Maana our giving has the capacity to extend its benefit even after the giver has died. Whatever you give on the altar has the capacity to extend its benefit even after you are dead. Let me tell you, mama, saa hii uko sawa, uko hai, unaombea watoto. Kuna wakati utakufa na chini ya mchanga hakuna maombi, hakuna kazi, hakuna fikra. Na wakati utakuwa hauko, ile dhabihu umewekelea hapa ndio itatetea watoto wako. Na ndio maana unakuta in a certain family kuna baraka imefuata watoto fulani. Unakuta a certain family kuna baraka imekuwa ikiwafuata watoto, wanasoma wote bila shida, wanaandikwa wote, wanaajiriwa kazi. Unakuta wakati wa Disemba watoto wanakuja wamejibeba na magari, unashindwa the next family, kile kiko huko ni pombe, ni vita, hakuna anayeoa, hakuna anayeolewa, akiolewa anatupa, wanazalia hapo kwa jiko la mama. Unashindwa what's the problem? Ukiangalia familia zingine, wazazi wao hata watoto hawajui, maybe the grandfather kuna kitu alitenda na hiyo benefit the third generation wanakulia hiyo. Let me tell you, sijui dhabihu zako unatoaje hapa. When you are given an opportunity to give, do you know whatever you plant on the altar inaweza kutetea nyumba yako hata wakati hautakuwa hai? Unajua inaweza kutetea kazi yako. Kwa nini wakati wa COVID watu wengi walifutwa kazi na kuna wengine hawakufutwa? Kuna dhabihu zinaongea. Haleluya! Maana kumbe nikitolea Bwana benefit si ya kanisa, benefit ni yangu. Praise the Lord. Na ndio maana mimi nikifika kutoa, let us not negotiate. Give. Give to God. Because the benefit will be used in your family. Mimi nimewaambia, nimekuwa kiwete, nilizaliwa nikiwa kiwete. And I have told you here.
Niliweka maziwa, lakini hiyo maziwa haikufika, maana niliangukia kwa njia, nikagongwa na jiwe, chupa ikavunjika, maziwa ikamwagika. Nilibeba machupa kama exhibit ya kwamba nilikuwa na maziwa imemwagikia kwa njia. Na nikwambie, wakati nilitoa hiyo, maisha yangu yote ilibadilikia hapo. Jana nilikuwa kumuona mama yangu, nilikuwa nyumbani, nikakumbusha mama, mami nĩũraririkana harĩa mũrango-inĩ ũrĩa nĩho wathiaga kuonia ũkangomia, harĩa wangomia nĩho ũrĩngora. Nĩũraririkana mami wanguaga na kĩondo tondũ ndingĩahotire gũtambũrũka magũrũ nyite njohero. Mami nĩũraririkana ũrĩa wanguaga ũkĩgiĩkaga na niĩ ingĩoya buti ya ngari ĩrĩa kĩrĩa ũka ũingĩre ho. Alifungua buti, shopping iko pale. Maisha ilibadilikia hapo. Mtoto ambaye hakuna matumaini anapelekea mama yake shopping. Kwa nini? Dhabihu. Kuna mambo mengine maishani mwako haitabadilishwa na maombi. In any case, umeombewa miaka mingapi? Nothing is changing. Jifunze kutoa dhabihu kwa Bwana. Mwathani ũcio tiga when you get an opportunity, tiga kuona tarĩ mbia irendwo kanitha. Kanitha tũngĩenda mbia, twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka na tuone mbia. Tũtikũhea opportunity ũrute mbia kanitha ũtonge. My pray, ndakwĩra ũmũthĩ, ko ndiarutire iria na andũ othe mangĩ, people could have complied. Njoroge hafai kuitishwa kitu. Acha akae. Nginya ũmũthĩ ũyũ hau ndakomairwo noho ingĩrĩ. Are we together? But hiyo maziwa ilinikomboa. Ukombozi wako, ukombozi wa jamii yako umefichwa katika sadaka zako. The way you give to God. Kama unajua hata ingine unaweka hapa, hata haiwezi kunena, sauti yake iko chini sana, huwezi kufikia Bwana. Na the funny thing, mwanadamu aliumbwa kutoa. Si tunaona Kaini na Abel tulionyeshwa wakitoa. The funny thing, hata ukikosa kutoa kwa Mungu utatoa tu. Miungu ya dunia hii itakudemand toa. April ndio watoto walifanya their finals. So kulikuwa na tohara irua rĩa tũhĩĩ. So kanisa imeingilia hiyo tohara kwa sababu tunataka kuokoa vijana wetu. Na katika Ukikuyu kuna hii inaitwa kiama kiama. Kiama kiama kĩroiga tupatieni vijana tuwatahirishe na tuwashauri. Unaweza kufikiria kwa sababu ni wazee wako na ndevu, wako na akili. Ndevu sio akili. Nakumbuka kuna huyu bishop ambaye Mungu amemchukua, Bishop Mutheja.
Muthece ndagĩkuire. Wakati wa mazishi yake, kuna huyu spika wa Kiambu anaitwa Disho. Nĩwathiĩte mathiko ma Mũtheca? O ndwathire mathiko-inĩ ma Mũtheca? Spika wa mbunge ya Kiambu etagwo Ndicũ nĩokĩte mathiko macio. Augire atĩrĩrĩ, nyinyi wa Kristo, wacheni kupeana watoto wenu kwa hii kiama kiama, maana watoto mliopeana hata wakashauriwa na wazee, sikieni kile walifanya, walichukua damu ya watoto wenu wote, maoire thakame ya ihĩĩ mwandoi mwana maoya na nyama ciao maratukania marahe ciana ta muma, maracoka icio ingĩ maratwara Mount Kenya, marahakĩra ngai cia Gĩkũyũ kũu. Ngai ya Gĩkũyũ ĩrutĩirwo mbũri, okorwo gwĩ kũndũ gũthĩnjĩtwo thakame ĩgaitwo ĩgaitwo nĩ ngai ya Gĩkũyũ ĩyo yathathaiyo nĩ kĩama kĩama. Wamemwaga damu nyingi, kila Saturday damu, kila kitu damu. Wametoa kondoo mingi wakisikia hiyo miungu ya Kikuyu. Ya mwisho walichukua damu ya watoto. Listen to me. Na nĩgũka mũtumia wĩ haha mwana wake akorwo nĩ wa kĩama kĩama na amarĩha mbia nĩgetha mwana arutwo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Okorwo mwana waku nĩ ũrarutire, kama mtoto wako uipeleka huko, nikwambie leo peupe, mtoto wako ameunganishwa na Mungu wa Ukikuyu na damu yake mwenyewe. Because hata ukikataa kutolea Mungu, kuna mahali utatoa. Because in the kingdom, katika spiritual realm, ufalme wa kishetani, hakuna maombi, hakuna Biblia, hakuna nyimbo, ni dhabihu inaendelea. They keep on giving sacrifices ili kudumisha madhabahu yao ikiwa na nguvu, lazima watoe dhabihu. Na unakuta ya kwamba hata Wakristo, they can give, they can give, they can give, but in the church hapa ndio wanaleta mchezo. Nikiwaambia leteni sadaka, utaona 50 imejaa hapa, 50 ukeheria makiri mothe 50. But if you try to take that 50 shilling kwa miungu hiyo, haiwezi kuchukua. They can't take it. Why are you joking? Do you know whatever you give, it has a long time effect on your generation. When Noah gave, God said, tene tene ndiye kwa urĩngĩ. Kwa hivyo inamaanisha kuna dhabihu tunatoa inatutetea kwa Mungu milele na milele. Wapendwa, si Mungu akufungue macho, si Mungu akufungue, akupatie ufahamu that whenever you appear before an altar of God, you come with all respect and you know whatever I'm doing here itatetea watoto wangu.
Kama sitakuwa katika dunia hii. Nilisikia, nilikuwa ninapewa story. Unaona, na nataka siku moja you bear me witness. Jana niliamua nitaangalia matangazo ya kifo kwa TV. Nikaangalia yote kutoka saa 4 mpaka saa 5. Mke wangu akaniambia ndukomera rũciinĩ ũrathiĩ ndiga ndikuma haha akwa arĩa makuĩte. Nataka leo uangalie matangazo ya vifo. Kuna mambo inatokea na hamjajua. Wasichana wa university wanauawa sana. Go and check wale ambao wanatangazwa. Unasikia alikuwa Egerton, alikuwa University of Nairobi, alikuwa Kenyatta University. Olwani makuanike. Maana wakifika university kuna hawa wakubwa wa serikali, wanasiasa, wanaenda wale watoto wanakuwa wa sponsor. The problem is mtoto wako akiwa sponsor, utakuta ako university na ako na gari, ako university na anakaa Runda. Ukimuuliza unatoa wapi pesa? Mami, niĩ ndathiĩ gũthoma nĩ ndandĩkirwo wĩra. Hii kosi yetu inafungua mtu wandĩkwo wĩra kũtagraduate mwarimu nĩ sponsor enayo. Ĩgakuga Ngai nĩokĩte nĩ sponsor. Nasikia amekutumia 20,000 Ngai nĩoka ndũrĩe kaba mũndũ ndũhorere ngwĩre. Hawa sponsors wanaweza wanaekea watoto hawa life insurance. Anamwambia, because you are my wife, I want to insure your life. So wanamwekea insurance ya kwamba ukikufa the next of kin atalipwa milioni 20. They are able to do that premium. Huyu sponsor anajua nitakutumia miaka 2, lakini next of kin ni mimi. I'm your husband, I'm next of kin. Msichana anakubali. So baada ya miaka 2 anauawa. Huyu sponsor ana make sure amemuua. Akiua anaenda kwa insurance, my wife has died, niwekee pesa yangu milioni 20 chwa, naweka kwa mfuko. Akiwa na watoto 10, kila mmoja milioni 20, hiyo ni pesa ngapi? Milioni 200. Atatafuta kila cheo, maana ako na pesa, ndio watoto wameua. Why? People don't want to give, they want to receive. But God created a man to give. You were created to give. And whenever you abandon giving, you abandon a lot of things in your life. Hey, umai okay. No, okay, I don't. Simameni tuombe. Stand on your feet that we may pray. Tonight in Jesus' name. We need to pray God that God will help us to understand giving. Just lift up your hands before God.
Kwa kinywa chako mwambie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Oh God, help us, oh God. Help us, help us, oh God. Help us, oh God. Help us, oh God. Help us to give you. Help us, oh God. Open your mouth. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nisaidie Bwana. Take me to the next level in my giving. In Jesus' name. Mwambie Bwana, nisaidie niinuke mahali nilikuwa Bwana, mahali nilikuwa, mahali nilikuwa nashomoka. Bwana, nitoe pale. I'll give to you, my God and my Savior. I'll give to you. You are my maker. You are my Savior. You are my Redeemer. You are my helper. I'll give you all that you need. In the name of Jesus. May God baptize you in the spirit of Abel. In the name of Jesus. Mwambie Bwana usiku wa leo, nibatize na roho ya Abeli, nikutolee kama Abel, ili baraka zote ambazo umeahidi kutokana na matoleo Bwana niipokee. Niondolee roho ya Kaini katika jina la Yesu. Niondolee roho ya kukataliwa mbele zako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nimekataa roho ya Kaini katika maisha yangu. Mwambie Mungu, nipatie moyo kama uliompatia Abel alipokufurahia ukampokea na sadaka zake. We worship you, King of Kings. We give you glory and we honor you tonight. In Jesus' name. Father, we worship you. Tonight we want to thank you. Thank you for your oracles. We thank you for what you have taught us. We pray, King of all glory, may you help us to understand your word, to understand this topic, oh God. As you continue teaching us, oh God, open up our spirit, open up our mind, oh God, that we may understand what you need to tell the church in these last days. Help us, oh God, baptize us in the spirit of Abel, that we may give to you with all our heart, oh God. Tupatie moyo wa Abeli, moyo ambao umequalify kupokea kila baraka kutoka kwako. Ondoa roho ya Kaini ambayo haikupendi katika roho zetu. Kama kila mmoja wetu amekuwa na hiyo roho, twaikemea, twaiondoa katika jina la Yesu, ili Bwana urejeshe baraka katika nyumba zetu na katika maisha yetu. Tukushukuru usiku wa leo, bariki wapendwa hawa wanapotoka wakija nyumbani, uwalinde, uwahifadhi. Tukipatana kesho, tutakuinua Mungu wetu. Wahifadhi, uwalinde kwa njia na usiku mwema na wapee. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Celebrate God.